Leo ambapo kama ilivyoada siku za Jumatatu huwa tunazungumzia masuala mbalimbali yanayohusiana na sheria, na kwa hii leo tutakuwa tukiangalia sheria namba 7 ya haki miliki na haki shiriki ya mwaka 1999, lakini sheria hii iliweza kufanyiwa marekebisho mwaka 2002. Zaidi tunataka tuangalie haki miliki kwa kazi za wasanii, kwa sababu kumekuwa na malalamiko mengi kwamba wamekuwa wakiibiwa kazi zao. Sasa tuweze kufahamu kwa kuzingatia sheria hii, je, wao kama wasanii wanaifahamu sheria hii, lakini pia inawasaidiaje katika kuhakikisha haki miliki zao zinatunzwa, zinahifadhiwa na zinalindwa? Lakini pia na wao je, wanaifahamu sheria hii, ili tuweze kuona sasa ni kwa namna gani wanaweza wakasaidia kupunguza hii adha ya kwamba wamekuwa wakiibiwa kazi zao ama mambo ambayo yamekuwa bado hayaeleweki kuhusiana na haki miliki. Kwa hapa jijini Mwanza utakuwa nami Nyamiti Kayora, ambapo nitakuwa na Remigius Mkamwa, huyu ni mwanasheria kutoka HOLAC. Karibu sana.
Asante sana.
Na kwa upande wa jijini Dar es Salaam utakuwa na mwenzangu Lilian Mtono ambaye pia atakuwa na baadhi ya wageni kule. Yeye atakuwa na wasanii ambao kwa ujumla tutakwenda kuzungumza mengi kuhusiana na hii haki shiriki. Moja kwa moja Remigius, tukianza mada yetu kwa siku hii leo inahusiana na sheria namba 7 ya haki miliki na haki shiriki ya mwaka 1999 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2002. Kwanza mtazamaji angependa kufahamu haki miliki ni nini, lakini pia haki shiriki ni nini?
Asante sana Nyamiti. Ningependa kueleza watazamaji na kuwafafanulia kidogo maana ya haki miliki na haki shiriki. Hili ni sheria yenyewe ambayo imetungwa na Bunge, imetungwa kwa Kiingereza ambao wameita kwa Kiingereza kwa jina la kitaalamu wameita Copyright and Neighboring Right Act. Sasa ile copyright ndio hati miliki, haki shiriki ni ile neighboring. Sasa hapa maana yake ni kwamba ile haki miliki maana yake ni haki ambazo zimepewa kwa watunzi wa ubunifu wa sanaa, wa nyimbo, unaona, wa vitabu, wa maigizo, unaona, ndio wamepewa ile haki ya kuweza kuwalinda ili ule utunzi wao, ile kazi yao ambayo wameifanya isiweze kufanyaje, isiweze kupotea, isiweze kuibiwa na mtu mwingine, mtu mwingine asije akaitumia kwa maslahi yake pasipokuwa na labda na ridhaa kutoka kwa mtunzi mwenyewe. Hiyo ndio haki miliki, unaona. Kwa hiyo haki shiriki pia ukienda kuiangalia kiundani, unaangalia pia yeye ndio ile kwenye neighboring. Kwa hiyo unaweza ukafanya na mwenzako au pia mtu mwingine akaruhusiwa kufanya kitu kwa ridhaa yako na nini, kwa mkawa na haki ya pamoja, unaona, mkatengeneza kitu kwa pamoja, mkawa na haki shiriki kwa pamoja, watu wawili watatu, na haki ya katika kutengeneza katika sanaa fulani au tukasema maigizo fulani, nyimbo fulani, mkawa mko watatu wanne, ndio maana yake.
Kwa kuzingatia maana ya haki shiriki na haki miliki, naona kuna utofauti kidogo kati ya haki shiriki na haki miliki.
Haki miliki.
Sasa ni kwa namna ipi msanii ama mbunifu anaweza akawa na haki shiriki, lakini wakati huo pia ana haki miliki yake, lakini katika ule muundo sasa ama ule umoja akajikuta tena yuko katika haki shiriki?
Ya, ni jinsi tu watakavyokuwa, kwa sababu kuna kama nilivyosema awali kwamba mnaweza mkawa wawili watatu mkatengeneza kazi moja, sawa? Kwa hiyo nyinyi mkawa mna haki miliki ya ile kazi, lakini pia mna haki shiriki. Mna nyewe wote watatu wanne wote mna haki ya kuenjoy au ya kunufaika na nini na ile kazi yenu ambayo mmeipata, kwamba huyu akitaka kufanya kitu fulani aweze kufanya mpaka mwenzake awe ametoa ridhaa na nani, juu kama hivyo huwezi kufanya vitu peke yako. Kwa hiyo mna ile haki inakuwa ni ya pamoja, unaona. Lakini katika kwenda kuitengenezea sasa mamlaka ili iwe ya kwenu, ni lazima mpate ile haki miliki. Lakini sasa ile sheria yenyewe imekuja kwa ujumla Kwa maana sheria moja inayozungumzia haki miliki na haki shiriki, hiyo ambayo ni sheria namba 7 ya mwaka 1999.
Kwa kuzingatia sasa hii sheria namba